Inunui.
Kuna siku Rita ulizungumza ukasema mwanamke ana uwezo wa kuwa sehemu ambayo hajapenda before, lakini akiwepo ndani mle akaja kupenda humo humo,
Akakuwa.
Anajifunza kupenda, anajikuta akampenda mwamba kwa dhati.
akajifunza kupenda ndani ya mahusiano hayo hayo kwa sababu ya hela.
Sasa ndo hivyo bado sijabadilisha msemo.
Kwamba
Yaani sijabadilisha of course, lakini kajifunza. You cannot force. That's what I mean.
Ndo kupitia matunzo babu, matunzo
si ndo
You can
si pesa.
kupitia hayo.
Kajifunza kupitia nini?
kuforce kule kwamba mwanamke hajakupenda na una pesa zako, atakulia tu kaka.
Ehe.
It's better utoke usubiri atakaye kupenda naturally.
Kaja
Kweli mimi nakwambia.
Kuna siku nilizungumza hapa nikasema, kuna siku
Wenzako wanapendwa na pesa zao.
Ipo hiyo inatokea. Hilo ni penzi. Yaani penzi la dhati.
Wewe unajuaje kama kweli hajampenda kwa sababu ya pesa? Unajuaje?
Mimi nachosema, mimi nimesema tu penzi la dhati.
Yaani unapimaje?
Sijaweka condition kwamba aba mwanamke au mwanaume. Lakini penzi la dhati you cannot
Unalipata.
unalipata hela.
buy it. Kwa pesa.
Unapata wewe.
Hela. Ehe. Rita mwenyewe waga ni unasema mtu cha kwanza cha kuzingatia pia hela.
Kabla ya kuangalia hilo penzi la dhati.
Huwa ni anasema kitu cha kwanza.
Jamani, you cannot buy it.
Yaani kabla ya kuangalia hilo penzi la dhati, aangalie kama huyu mtu kampenda kwa dhati, lakini anachoangalia ni kama ana pesa.
Flows out naturally.
Ehe, jambo la kwanza.
Mmeninukuu vibaya ndugu wananchi.
Leo sema tu
Je, leo
Mmeninukuu.
umeedit maelezo.
unakataa
Nimesema hivi mimi napenda hela.
Umeedit maelezo.
kwa sababu ya bonyeza linki haya?
Nimesema hivi kwa sababu
Kwa kweli.
Ndio.
nimesema hivi mimi pesa nazipenda. Umeelewa? Na hakuna pesa ambayo na enjoy kama ya kutafuta mimi mwenyewe kwa sababu naitumia pasipo masharti.
Hiyo huwa unasema.
Hiyo hiyo wanasema.
Lakini pia
Lakini ninachotaka kusema penzi la dhati huwa kwamba
mwanaume no, hujamaliza katika misemo yako. Hujawahi kusema unampenda mwanaume asiyekuwa na pesa.
of course mimi mwanaume asiyekuwa anapenda sana, hana pesa sana nitampendaje?
Umeona sasa? Asante.
Asalamu alaykum.
Wale.
Umeelewa? Lakini haina maana, haina maana kwa pesa zake he can buy me.
Sasa kama unampenda kwa dhati hana pesa, wewe si ukae naye?
Haina maana hiyo kwamba kwa pesa zake he can buy me.
Yaani hapo ni
No.
Sio swala
umezunguka
Haina maana
kukununua.
zunguka tu.
hiyo. No, haina maana hiyo kwa sababu anaweza akawa na pesa lakini bado sijampenda.
Yaani kazunguka afu amerudi pale pale.
Sitajiingiza kwenye mapenzi naye kwa sababu najua.
Basi sasa ndio usiseme kwamba mwanaume asiyekuwa na pesa huwezi kumpenda.
Ndo nasema hivi kwamba
Edit maelezo yako ya mwanzo kwamba wewe utampenda yeyote ambaye utaona hisia zako zimemwagika hapo kuanzia leo.
Kuanzia leo. Kuanzia leo.
kwani tunazungumza nini?
Pesa kwamba
Pesa.
Tunachozungumzia nini?
hainunui, haiwezi kununua kila kitu.
Bonyeza linki tumebonyeza wapi?
Kwa Fredi.
Kwa Fredi,
Amesemaje?
Pesa, kuna baadhi ya vitu pesa haiwezi kununua.
pesa haiwezi kununuliwa na pesa.
Of which is true, nimetolea mfano nikasema pia penzi la dhati huwa lina flow out naturally.
Mfano wake,
You cannot buy it.
mimi nikasema kwamba
Kwa hiyo ina
Haihusiani na mimi
haiwezekani, sometimes inaweza
maana wewe uliwahi kuwapenda, wewe hujawahi kuwapenda kwa dhati kwa sababu hawana pesa.
kupenda kwangu pesa. Yaani haiwezekani. No, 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 no. It's not like that.
Umewapendea pesa.
No.
Wewe si unasema upendi mwanaume asiyekuwa na pesa?
Of course siwezi kumpenda mwanaume ambaye hana pesa na hana hata mawazo.
Sasa.
Kwanza ni mzigo na anachosha. Lakini papo hapo kwanza ni
umeanza achana na mawazo.
Mawazo ni pointi ya pili, lakini kama hana pesa hawezi kupendwa.
mzigo na anachosha, lakini hapo hapo kabisa.
Kwa nini mapenzi yake ya dhati usimpende tu kwa dhati without pesa?
Jamani, penzi la dhati lina flow out naturally.
Sasa si ndo na wewe kwako ya flow. Kwa hiyo hujawahi kumpenda mtu kwa dhati.
You cannot buy it.
Kwa hiyo hujawahi kumpenda mtu kwa dhati.